Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya, na sasa hivi tuko pamoja na Juma Lokole hapa.
Yep. Mm. Sawa sawa.
Sasa tumetoka kukuletea baadhi ya vitu ambavyo jana aliweza kuviongea kwenye interview ambayo aliweza kuifanya na moja kati ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania.
Yep.
Na sasa hivi Juma Lokole pia kaposti hapa pia kwenye hiyo hiyo interview yake kuna vitu pia ambavyo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na yeye kutoongelewa sasa hivi mitandaoni.
Kutopenda mambo ya mitandao, kwa kwenye mtandao.
Yaani kutopenda sasa hivi yani watu wengi hawamuongelei kwenye peji za udaku.
Yep. Mm. Wanamuuliza kwa nini? Anasema kwamba kwa sababu haina faida yoyote, kwamba mimi kuwa kule kwenye kuongelea kwenye peji ya udaku haisababishi mimi nipate kodi, haisababishi mimi niongeze labda kitu fulani cha faida zaidi. Kwa haina maana yoyote hata kama nikiongelewa kule kwenye nini, kwenye peji za wambea.
Msikilize hapa.
Yeah, for me kuongelewa kwenye pages za udaku hainiongele, it doesn't add me anything, if that makes sense. Hailipi bill zangu, hailipi rent yangu. So for me, kuongelewa kwenye pages za wambea, it's not very important for me. It's not a priority for me.
So Juma Lokole hapa akaja akaandika kwamba hapendi kuongelewa na wambea. Kasema tumuelewe mama yake Tomkaka.
Hapendi mambo ya umbea umbea.
Hapendi.
Yeah, kwa sababu haimuongezei chochote, hailipi bili zake, mara pango nini haizilipi. Ya nini yote sasa akawa anaongelea kwenye peji za udaku. Kwa yupo kimya, ni mdada fulani ambao yupo chini, hataki mambo yake yaendeshwe kwa kiki.
Kweli.
Ni mdada fulani ambao haamini katika si kiki.
Inawezekana hata albamu yake akaitoa bila kiki wala nini.
Yeah, anakuta tu ikatembea yenyewe mjini ikaingia na
Alafu Tanasha pia si mtaalamu wa kiki. Unajua ni kuna watu hata sura zao tu ukiziona unajua hii kikulipulia kiki na lazima isimame.
hataki kutengeneza makiki fulani nini.
Yani Tanasha kana upole fulani hivi kwa ndani yake. Kwa maana yake akawezi kufanya kiki fulani hivi, yani kakakoma nayo kumbe kitu ni cha uongo, alafu kakakoma nacho mpaka kikashika mitandaoni, alafu akaja akaibuka na kitu chake.
Lakini Akaja akatengeneza kitu chake. Lakini kwa kiki lazima utengeneze tukio, au unaweza kuwa tu hata ukawa na mpenzi wako ukawa mna mapicha picha watu wakaanza kuongelea, afu unapitisha mle na kazi zako.
Sasa Tanasha hawezi sasa hivyo.
Hatari, anachanga.
Hawezi sasa hivyo.
Kwa maana yake kuwa na mpenzi ndo hawezi au kufanya.
Yani kwa sasa hivi yani anavyojua kwamba Watanzania walivyo hivyo na hasira kali, hawezi kupata huko mpenzi alafu akaanza kuposti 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 kuposti, inakuwa ni shida.
Yep. Komposti. Lakini unakuta na mpenzi hata huko Nigeria kwa sababu kadumu sana huko.
Hey, inawezekana hata mpeleke na mpenzi wake.
Au kalala kule na yuko kule na mshikaji wake tu, yani fresh burudani mdogo mdogo wanakula wana enjoy. Kwa maana yake sisi tukasema Tanasha nini nini, kumbe yupo na mpenzi wake kule.
Yuko na mpenzi wake huko.
Kabisa inawezekana.
Sasa Juma Lokole baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha amepitia mengi sana, watu wamemchamba sana, kumtukana wamemtukana sana, but yeye huwa ni mpole, si wa kujibu watu. Anasema kwamba kuna mtu amepitia, kwamba anasema kwamba kama kuna mtu ambaye amepitia mengi basi ni Tanasha, lakini yeye hajawahi kufa moyo. Anasema amepambana sana na ndio sababu ya kuongea hivi. Big up sana Tanasha, we love you so much. Hao ni mashabiki zake
Yeah. Ambao wanampenda kutoka moyoni, mashabiki kindakindaki, kwamba kapambana sana, kapitia mengi kama, lakini ni mdada fulani ambaye yupo kimya.
ambao wanampenda kutoka moyoni. Kapitia mengi.
Of course, yani Tanasha yuko tofauti sana, tofauti sana. Tanasha sasa hivi na Hamisa namuona naye, yani ni kama vile naye mtu sasa hivi amesha, kama zamani alikuwa na tabia kujibu, lakini sasa hivi Tanasha, Hamisa na Tanasha wanataka yani wameshakuwa na kitu kimoja, si watu wa kujibizana mtandaoni, si watu fulani wako kimya sana.
Kweli.
Wako vizuri.
Wako vizuri.
Kitu kizuri sana hicho, yani kizuri sana. Kujifanya mjinga.
Binafsi mimi naona mbali.
Katika engo gani?
Yaani kama ni watu ambao wamewazoesha watu hivyo kwamba hata kama wakiwaongelea wao hawajibu.
Hawajibu chochote kibaya.
Yaani kwenye ustaa watadumu sana. Kwa sababu ni wataishi wameshazoea matusi, wameshazoea nini, watu mwisho wa siku watawazoea, watawaacha.
Yeah, of course. Watu watawazoea. Kabisa. Kwa maana yake mtu anakuwa ameshakuzoea kwamba waga ni wa hivi hivi. Huyu waga sio mtu wa kutengeneza kitu fulani. Watu walinipokea hivi hivyo na ukimya wangu mpaka sasa hivi bado nakimbiza dunia kwa ukimya wangu hivi hivi. Sitengenezi kiki, fanye hiki na hiki na hiki, maisha yanaenda.
Huyu anasema kwamba huyu hajapitia mengi wewe kama Hamisa Nazari. Anasema huyu kaja juzi tu kajazwa mimba na kutoswa. Kina Zari waulize, kina Hamisa waulize. Hey.
Kwa hiyo ndo walipitia mengi wakina Hamisa. Wote kila mtu ana nafasi yake kwa engo yake.
Kwa engo yake.
Huyu hapa naye alikuja alikutana matukio yake, huyu naye akakutana matukio yake, kila mtu ana tukio lake ambalo alikutana nalo.
Kweli.
Kwa hiyo ukasema kama mtu fulani mtu fulani, huenda Tanasha kwa muda mfupi ndo kakutana na changamoto nyingi kuliko maelezo.
Huyu hapa anasema kwamba Hamisa akapitia nini na alishakubali mwenyewe kufichwa. Huyu mwingine anasema kwamba Juma Feima kaposti tena. Eti Juma Feima kaposti tena. Kwa sababu kwamba Mama NJ the Queen tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba kazi iko upande wa pili South Africa, bila yeye kuongelewa na Watanzania bado hajisikii vizuri kabisa.
South Africa.
Kwamba shida iko kwa
Wanamwongelea boss. Wanamwongelea boss lady.
wanamuongelea tajiri
Wanamwongelea tajiri kwamba yeye bila kuongelewa hajajisikia vizuri.
hajisikii.
Sometimes unajua who comes, yani ulijitengenezaje wewe toka mwanzo. Mimi waga sipendi mtu akiniongea, mimi akiniongea lazima nimlipue, au mtu nikiona pamechacha sana Insta na nafanya kitu fulani ili niweze kuendelea kutrend. Unakuta ndo mazingira yake naye ashajitengenezea vile. Na Tanasha endapo atabadilika, sasa Tanasha kabadilika sasa hivi kashaanza kuwa mtu wa hivi na hivi. Umeona kwa kila mtu ana kitu chake, yani kuna kitu ambacho anajitengenezea kwamba mimi na maisha fulani nitakuwa niishi hivi na hivi.
Kweli. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba unateseka ukiwa wapi? Timzari sasa hao. Si unajua tena kama bosi wao wamezalilishwa. Unateseka ukiwa wapi? Mimi niko hapa. Jamani akaandika matusi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mara nyingi peji za udaku humchamba sana na kumfanya awe na stress sana. Anasema ule wakati alikuja Tanzania. I think hiyo ndo reason pekee ambayo imemfanya aseme hivyo. Amejibu vizuri sana Tanasha.
Umempenda. Kwa mapeji za udaku zinamchafua.
Zilimfanya awe na stress mara juu kukatika mara nini.
Kipindi kile alipokuja Tanzania, kila mtu akawa anampost na fanyeje, lakini hata mtu hataki mambo hayo, yani hataki vitu, lakini ndio hivyo watu wanamchukua, watu wanaposti, wanajadili.
Lakini pia sema zinamsaidia kwa sababu baada ya kumwambia kwamba juu katika sivyo akajitahidi bwana, sivyo ni burudani.
Alikuwa anajua tu, useme tu ndio hivyo mudi. Unasemaje, mnakuwa unaungana na watu kama alikuwa hajui. Unaungana na watu kama alikuwa hajui.
Mimi silikuwa naona watu wengi wanasema hata timu yake hivyo.
Hamna ile kwa anajua, sema tu ndio mood ya hiyo siku, alafu muziki wanaonage kinyonge sana. Uwezo katika ndio kama feni mbovu, alafu na katika wimbo uendani, mbona anakatika tena, angemchamba kwamba hivi anakatika hata wimbo uendani hivyo.
Ili mradi tuone kiuno.
Watu wanataka tu kiuno. Kwa anaweza mtoto, ndio hivyo watu walimwamua tu kumwattack. Mashambulizi ya kushtukiza.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.